Kiwango cha Taifa Stars na Morocco, sisi tumecheza mpira mkubwa sana, sema tumeshindwa kutumia nafasi. Yaani shida ya Taifa Stars siku zote wanasema kwamba kwenye finish tu. Elewa, timu inacheza vizuri kuanzia nyuma, katikati inacheza vizuri, inazuia, inashambulia, lakini tukifika mbele eneo la kufunga wachezaji hawana utulivu, tunapoteza nafasi za wazi. Wenzetu wamepata nafasi moja tu wametumia, yaani nafasi moja adhimu kabisa wametumia. Kwa hiyo haina haja ya kuanza kulaumiana kufanya nini. Tushukuru tulichokipata. Hii ni mara ya kwanza tunaingia robo finali kwenye mashindano ya CHAN 2015. Baba, kama unakumbuka tulikuwa Misri pale. Angalia, angalia, vuta kumbukumbu yako, tulipata pointi ngapi kwenye michezo minne ndani ya makundi? Hatujashinda mchezo hata mmoja. Lakini msimu huu sasa, yaani 2015 tukiwa Misri mashindano ya CHAN kwenye michezo minne ya makundi, ile mitatu ya makundi hatukupata mechi, hatukushinda hata mechi moja.
Tumeumia. Tumeondoka na pointi 0.
Yaani leo msimu huu wa ile CHAN ya 24 2024 tumecheza michezo minne kwenye makundi tumepata pointi 10. Ndio taifa pekee ambalo limefuzu kwa pointi nyingi. Umeelewa? Mechi ya tano tumefanya kila kitu, tumeshindwa kutumia nafasi tu. Kwa hiyo haina haja kulaumiana, taifa la kwetu wote. Kama tutatokea mechi za taifa, kuna kalenda ya FIFA. Jambo la msingi ni kuja kuisupport timu ya taifa. Vitu vingine vinakuja tu, umeelewa? Ila taifa kwanza. Kama unavyoniona mimi ni mzalendo, mimi ni mzalendo wa kweli. Yaani nyuma na kwa Simba Sports, lakini lazima ni support timu yangu ya taifa. Ndivyo nilivyo yani. Sinaga ushabiki wa ile kumlaumu mchezaji fulani, hamna. Na imani kwamba kila mchezaji kafanya kazi yake, kaonyesha kiwango chake, kapambana kwa hali na mali. Mwisho wa siku matokeo ndio yamekuwa kama hivi. Kwa hiyo haina haja kulumbana. Tuwapongeze makocha, wamefanya kazi kubwa sana kuweza kuwaelekeza vijana. Mpira tumecheza mwingi sana. So hakuna haina haja kuleta sijui nini. Hakuna. Mpira tuliocheza leo na ule mechi iliyoisha na Afrika ya Kati tofauti kabisa. Sema ilikuwa bahati ya kwetu.
Inamaanisha kwamba tule mtoli nyama zipo chini.
Yaani tujivunie 2027 AFCON. Hizi nchi tatu ndo tutakuwa kama tulivyotoka kwenye CHAN. Waandaaji wenyeji tutakuwa Tanzania, Kenya na Uganda kama kawaida. Mimi na imani 2027 Taifa Stars itakuwa bora zaidi ya hii.
Asante sana.
Tutaweza kufanya mambo mazuri.
Asante sana, na pia nikutakia safari njema, ufike Mombasa salama.
Namshukuru Mungu na imani nitafika salama kwa sababu yeye ndo anaweza kila kitu.
Ilikuwa ni 4 dhidi ya 1. Kibu Dennis Prosper Nyota.
Mzize